Mimi nipo kwenye kazi. Hii kwangu ni nini? Kazi. Na mimi sinaga mchezo na kazi. Sawa ndugu zangu ne? Sina mchezo na nini? Ningekuwa na mchezo mnafikiri ningefika hapa? Mimi nilikuwa super traditional dada. Nyie mnakuja hapa wengine ni masmati, mmesoma, mna vikozi vya hapa na pale, mnajielewa, mnajitambua, si ndio? Mimi nilikuwa nimetoka tu darasa la 7 la kijijini huko kwetu interior. Sina upeo wa kivile. Yaani ile traditional traditional yenyewe, sio mnanielewa? Lakini nimefika hapa, msifikiri nafanya mchezo wa kazi. Mimi ni mtu mpambanaji sana kwenye kazi, kwa sababu najua maisha yangu kitakachoniokoa ni nguvu alizonipa Mungu na akili zangu. Mkiona jeuri yangu yote, sio kwa sababu kuna ndugu yoyote namtegemea. Ni kwa sababu namtegemea Mungu wangu na nguvu alizonipa na akili alizonipa. Tuko pamoja? Kwa hiyo hichi kitu nilivyokiweka hapa kwa msaada wa Mungu, kwa maana hii Wadada Center, sifanyi utani wala sihitaji mtu yoyote wa kuja kunivuruga akili. Sawa? Kwa nini nasema hivi? Kuna changamoto ambazo zinakuja zinatokea katikati ambazo unaona kabisa sasa hizi ni za kuleteana utani. Sawa? Tunavyokuja kwenye kituo chetu, tunakubaliana kwenye ule utaratibu wetu wa mkataba kwamba nyinyi hamlipi. Kuna mtu yote amewahi kutoa hata senti? Na kuna watu wako hapa kituoni muda, si ndio? Na kuna kula, kuna kulala, hata kama hatuli vyakula vile vya vile, lakini angalau hulali njaa, si ndio? Unachokula kinakupa nguvu, kesho unaamka, siku inaenda, si ndio? Maana yake hizo zote ni gharama tunatumia, sawa? Na hizo gharama tunazotumia sisi hatuna mahali tunapochimba hela, isipokuwa ni huu huu mradi. Wale mabosi ambao wanahitaji huduma ya wafanyakazi wanalipia huu mradi. Na wadada kwa sababu tunawasaidia wengi wanaokuja, saa nyingine hata nauli ya kufika hapa ni mtihani, tunaelewa? Ndio maana sisi tukasema hatuwezi kuwachaji, ila tunachohitaji ni commitment ya mwaka mmoja. Commitment ya mwaka mmoja ndio malipo yako. Naomba usisahau hicho kitu. Kwa hiyo usifikiri, ndio maana tukasema ukishaingia huku kituoni ukaanza kutumia huduma zetu, manake ukala, ukalala, sawa, na training na coaching, ukapata airtime na superwoman na wafanyakazi wetu ambao wako humu ndani, hizo ni gharama. Kwa sababu hawa wafanyakazi unafikiri wananifanyia kazi bure? Hawafanyii hiki kituo bure. Kila unayemwona humu ndani, whether ni wa kituoni, analipwa. Na sisi wenyewe maisha yetu yanaenda, kuna gharama za umeme, kuna gharama za jenga, kuna gharama za maji. Sijui tunaelewana, eh? Kwa hiyo naomba hicho kitu tukiweke akilini. Kama ulikubali pale mkataba kwamba nina saini ni mwaka mmoja, unapotaka kutoka kwenye mradi ulipe gharama. Si tumesema kuna gharama za kuchangia? Unataka kuondoka haina shida, lakini lazima ulipe gharama za huduma, kwa sababu sisi hapa hatutaki mchezo. Na siku zote mimi nasema sitaki kufanya kazi na wadada ambao wanapita huku kufanya tour. Kama unakuja Wadada Center kufanya tour, tutagombana vibaya mno. Mimi sina muda wa kutua, sina muda wa kuchezea. Nina muda wa kufanya kazi na wanajeshi wenzangu. Si unaelewa, eh? Hizi kazi ni ngumu, lakini hata kukaa mtaani na kudanga ni ugumu vile vile. Mimi nimechagua ugumu wa kufanya kazi kwa sababu ugumu wa kudanga siuwezi. Na najua neno la Mungu linaniongoza kwamba asiyefanya kazi na asile. Na pia hatujaumbwa hapa duniani kuishi kwa kutumia miili yetu. Najua wanawake wengine ni rahisi kuacha hii kazi na kusema ina manyanyaso, sijui ina nini, atakimbilia mtaani, ataenda kutafuta bwana. Huo ugumu wa kwenda kutafuta bwana mtaani mimi niliukataa. Nikasema huu ni ugumu nisiouweza. Nitauweza huu wa kupambana na mabosi, niwanyenyekee, niwafanyie kazi zao vizuri, niwapetipeti, ili mradi wafurahi, wanilipe kipato, au sio? Kwa hiyo huo ndio ugumu nilochagua. Sasa kama wewe huo ugumu wa kwenda kumnyenyekea bosi na kumfanyia kazi zake vizuri kwako wewe unauona ni ugumu, usije kwenye hichi kituo. Na ukija ujue kuna gharama utaingia. Gharama yako namba moja ambayo haihitaji kipato, fanya kazi na sisi mwaka mmoja. Kwa nini? Kwa sababu wewe unapoingia kwetu kuna gharama tunawekeza kwako. Na kama unaona mwaka mmoja siwezi, haina shida. Wako wadada wachache wanalipa. Lipa gharama zetu za huduma. Tumesema kabisa kuna gharama utachangia zimewekwa kwenye ule mkataba. Tunaelewana? Sasa unapopangiwa kazi, ukaenda kule, ukakutana na changamoto, hizo changamoto ni sehemu ya kazi. Hauwezi ukasema nimeenda nimekutana na changamoto, kwa hiyo mimi kazi tena hapana. Itabidi ulipie kwa sababu hujamaliza mwaka na sisi. Haiwezekani unakuja hapa unafikiri kwamba utaenda miguu juu, kutakuwa na changamoto. Sio kweli. Kuna kazi isiyokuwa na changamoto? Haipo.
Haipo. Kwa hiyo anayekuja kwenye hizi kazi ajue kabisa kuna changamoto zake atakutana nazo, lakini kama kweli ni mtu uliyedhamiria, unayetaka kupambana, huwezi kurudi nyuma kwa sababu umekutana na changamoto. Na haiwezekani wewe kila siku ukawa unakutana na changamoto hiyo hiyo kila siku. Haiwezekani. Utakutana nayo hapa, lakini utaenda sehemu nyingine, maisha yataendelea vizuri. Sijui tunaelewana eh? Kwa hiyo hicho ndio nilikuwa nataka leo tuwekane sawa, kwa sababu kuna baadhi ya wenzetu wameenda kazini, wamepata changamoto, wamerudi kituoni. Sisi bado tuko kwenye utaratibu wetu wa mkataba ule wa mwaka mmoja. Mtu yoyote ambaye ana nia atakwenda kazini, lakini kuna wengine wanakujaga wanabadilisha mawazo. Haina shida. Ndio maana sikutaka kuongelea pembeni wala kuitana ofisini. Ni kwamba tu wewe lipa gharama zetu uende, haina shida. Tunajua kuna watu ambao watakata tamaa kwenye maisha, si ndio? Hao wapo, lakini changia gharama zetu. Ukichangia gharama zetu hakuna ugomvi, tutaachana tu kwa amani, kila mtu aendelee na maisha yake. Sawa jamani? Hicho ndio kikubwa nilikuwa nataka tuwekane sawa. Kwa sababu ninachojua ni kwamba hapa pia kuna hiyo tabia ya makundi ambayo siipendi kabisa. Watu wanakaa huko wanaanza kutengeneza vinini, vigenge na vikundi, na hivyo vigenge na vikundi vinakuwaga ni vya umbea, ni vya kusengenya, ni vya kurudisha nyuma harakati tunazozifanya. Hicho sio kitu ambacho nitapenda kukisikia kabisa. Kama mnakaa vigenge, mkae kutiana moyo na mkae kwa maono na ajenda za kituo hiki kwamba tunakwenda kule kutoa huduma. Ni changamoto umekutana nazo, sawa. Hapa hakuna dada ambaye amebakwa, hakuna dada ambaye anapigwa kazini, sawa. Changamoto za kawaida, aidha umeenda kazini umetongozwa, kama hutaki unatoa taarifa na sisi tunakutoa kazini. Wadada waliokubali kuingia kwenye mahusiano ni wenyewe na tabia zao chafu waliamua kwenda kule kufanya hiyo michezo yao. Na ndio maana mimi nasemaga waziwazi hapa sipo kwa ajili ya kusapoti shughuli za udangaji na ukahaba. Huwezi kuwa unaenda kazini, tumekubaliana kazi ni malezi, mapishi na usafi. Kazi za kwenda kuanzisha mahusiano aidha na waume za watu au vijana unaowakuta pale, au wengine wanachukua wanaume wa nje wanawaleta mle ndani, hizo sio biashara zetu kabisa kabisa. Hili sio danguro. Hichi ni kituo ambacho kwanza tumekikabidhi mbele za Mungu, ndugu zanguni. Yaani hicho kitu naomba mkielewe. Ni kituo ambacho yani Mungu ndio ambaye amekishikilia, kwa sababu kazi tunayoenda kuifanya ni kazi ya Mungu. Kazi ya kuhudumia watoto wadogo sio kazi rahisi. Ni kazi ambayo inajenga taifa. Wale watoto wadogo ni taifa la Mungu. Watu tunaoenda kuwahudumia mle kwenye familia. Kila kitu kinaanza na familia. Taifa lenye tabia njema manake ni familia zina tabia nzuri. Taifa lenye tabia mbaya na mambo mengi machafu, familia zimeharibika. Na mimi namwambia Mungu siku zote, naomba hichi kituo kifanyike baraka katika familia za watu. Wadada wanaoenda kule wakafanyike baraka, walete mapinduzi na mabadiliko makubwa kwenye sekta ya kazi za nyumbani. Ujasiri nilionao wa kumwambia mabosi, hebu lipa 300,000. Wewe ulishawahi kuona wapi 300,000 zinalipwa Tanzania? Ulishawahi kuona wapi? Lakini kwa sababu nimemtegemea Mungu, najua yeye aliyeweka maono haya atafungua njia. Kuna wadada wanalipwa 300,000 hawapo. Kuna wadada wanalipwa 500,000 hawapo. Kwa hiyo naomba msicheze na mimi. Msifanye mchezo kabisa. Msifanye hichi kitu nakihangaikia, hichi kitu nakisugulia magoti. Hichi kitu Mungu mwenyewe ndio amekisimamia. Kwa hiyo naomba mtu anayekuja kwenye huu mradi aje kwa nia njema. Ukija na njia ukawaza, dada Joyce mbona anahangaikia hili jambo? Basi na mimi nitimize wajibu wangu, hatutagombana. Hatutagombana kwa sababu ulikuja mwenyewe. Kwani nilikuita ndugu yangu? Nilikufuata nyumbani? Hakuna, mwenyewe huko ukanisikia ukasema, mbona hebu ngoja niende, hii ni fursa. Umefika hapa umekuta utaratibu wetu, bado hatujakulazimisha. Ukipewa ule mkataba usome, umefungwa minyororo. Si unapewa usome kwa hiari yako na unaridhika mwenyewe. Maana yake sasa ukishaingia huku usituvuruge. Embu kuwa sehemu ya baraka kwenye kituo hiki, baraka kwenye familia unayoenda, na ukikutana na changamoto kituo hakikutupi. Tunakubaliana kwamba tutakutoa hapa, tutakupeleka sehemu nyingine salama, na tunafuatilia. Ukisema nimetongozwa, tunapiga simu, tunafanya ufuatiliaji. Jamani, huyu dada hakuja hapo kwa shughuli za mahusiano, si ndio? Kwa wale ambao wanaamua kufanya wenyewe wanafanya, lakini Mungu huyu sio Asumani wala Juma. Unaumbuka mwenyewe. Kuna watu wamejifanya wameenda kufanya mahusiano sasa hivi, sijui nisemeje, sio neno zuri la kusema. Na tunafanya hizi content makusudi kwamba wewe ukijifanya mjanja hapo mbele Mungu atakuanika. Utaanikwa. Kwa sababu sisi tushaweka dhahiri kabisa huu mradi ni kwa kwenda kusaidia wewe upate mtaji. Ukipata mtaji ukianzisha biashara zako, wanaume wapo.
Hawaishi. Huwezi kuanza tu kwenda unafika na kufika unataka kuanza kufanya matukio ambayo sio ya shughuli iliyokupeleka. Lakini hata hao wanaume ambao wanajifanya wanataka wafanyakazi wa nyumbani, kumbe wao wanakuja hapa kwa shughuli zao ambazo hazihusiani na sisi. Pia hatuwaendekezi. Tunawaambia ule ukweli. Unakuja kutafuta dada, naomba ustiki na kazi za dada, ziwe za kupika, kufua, usafi na watoto basi. Shughuli zingine hazihusiani na huu mradi. Kwa hiyo tunavyofanya hivyo, ndugu zangu, naomba na nyie mtusapoti kwa kusimamia yale maono ya huu mradi. Vinginevyo tutauharibu. Tukiuharibu tungekuwa hapa. Huu mradi uko zaidi ya miaka 10. Wako wadada walishapata mitaji, sasa hivi wako kwenye biashara zao. Kwa hiyo naomba basi tusiuharibu. Tena tuuombee. Tufanyeje? Tuombee. Nawaambia ukweli. Hata neno moja tu mwambie Mungu ubariki Wadada Center. Kwani wewe unafikiri ni jambo rahisi uje tu kwa mtu akujui, ukae naye, ule ulale vizuri kabisa? Kuna mtu amewahi kutukanwa hapa kituoni? Hakuna. Si ndio? Si unakaa tu kama uko na ndugu zako. Ushajisikia kabisa kama tumekubagua? Hamna. Kwa hiyo naomba basi mturudishie huo upendo tunaowaonyesha. Hatuna kikubwa sana, lakini hata hicho kidogo appreciate. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo hicho ndio nilikuwa nataka nikiweke sawa. Kwa hiyo sasa utaratibu ambao inabidi uko hivyo. Unapoenda kazini, either ni cover au ulienda kazini, kwa maana ya cover kuna bosi anaweza akapewa dada kwa ajili ya kumshikia kwa muda. Sawa, lakini zile siku utakazoshikia zinatakiwa zilipwe. Kwa kuwa utaratibu wetu ni mshahara wa kwanza unakuja ofisini kama dhamana, kwa sababu hatujuani na tunaanza kuona kuna wengine wanaishia njiani. Si ndio? Maana yake kuanzia unapoenda either ni cover au umeenda kazini kawaida, kwamba umeenda kwa huyo bosi ndio tulokupangia. Kuanzia siku ya kwanza, either ukifikisha mwezi au umeishia njiani, zile hela zinakuja hapo ofisini kama dhamana. Naomba nirudie tena. Ukipangiwa kazi kama either ni cover au umeenda kwa bosi, kuanzia ule mshahara wa kwanza kama mkataba wetu unavyosema, ile hela inakuja hapa kituoni kama dhamana. Utakapomaliza mkataba na sisi ndio utapewa hela yako. Na hicho kitu kwetu sio kigeni. Wadada wote waliomaliza mikataba kwa usalama walipata fedha zao. Watu ambao hawajapata ni wale walioishia njiani, kwa sababu lazima tumfanyie bosi wako replacement. Na hii yote ilikuja baada ya wadada baadhi kutokuonyesha uaminifu. Mradi huu ulianza kama miaka 5 mfululizo, hakukuwa na kitu kinachoitwa nini? Dhamana. Lakini baada ya wadada kunifanya mimi ni mjinga, nisiyejielewa, nisiyejitambua, wao wajanja wanakuja hapa, kumbe wanatafuta, wanafanya sijui ndio hiyo nimesema, wanafanyaje? Wanafanya sijui survey au wanafanya tour kwenye nyumba za watu. Mtu alikuwa anajisikia tu kuja Dar es Salaam au kwenda kumuona Joyce Kiria live, atanipangia kazi siku mbili naondoka. Huwezi jua, watu wana vitu vingi. Kwa sababu mimi si nipo watu wananiona kwenye mitandao. Kuna mwingine tu ndoto yake ni kuja kuniona, anione hivi live, hivi anafananaje? Sijui unaelewa ni mzuri vile vile au kwa live anaonekana tofauti. Sasa mi live ndo mzuri zaidi. Alafu ndo niko na miaka 44. Sijui unanielewa? Ehe. Umeona? Kwa hiyo tukaweka dhamana angalau ituondolee ugomvi, na kweli maugomvi na mabosi yameisha kabisa. Yaani ugomvi nilionao na mabosi ni ile anachelewa kupata dada, kwa sababu kama nyinyi wenyewe mashahidi. Hapa mmeona tunawapanga kama nyanya. Hapa mnakaa tunawachuja, tunaangalia nani ana uwezo gani, tunafanya coaching, tunaelekezana, si mmeona? Maana huo ndio ushahidi. Nyie wenyewe mnaona jinsi tunavyowapangia kazi, sio kiolela olela. Najua kuna watu wengine huko ukifika tu hujatu hata begi lako halijafika chini ushabebwa juu juu, huyo haijulikani unaenda kwa bosi gani, ana majukumu gani. Lakini hapa utaelekezwa majukumu yaliyoko kwa bosi. Lakini na sisi kama wa management tumeshaangalia una skills gani, uko kwenye level gani, si ndio? Una uwezo gani? Hayo yote ndio tunavyoishi hapa, hivyo ndio vitu tunavyojaribu kuvitafuta. Kwa hiyo sasa, yani tuna kazi kubwa ambayo tunaifanya. Kwa hiyo tumebaki na ugomvi wa mabosi wa kuchelewa kidogo kupata huduma, lakini kwa nia nzuri. Kwa sababu tunataka bosi akipata dada apate jembe, apate mtu mzuri ambaye ataenda kutangaza kituo chetu. Mimi sitaki kila siku kuongelea tu, oh jamani njooni mpate wadada. Actually siku hizi sifanyi hivyo.
Mimi sasa hivi ninachowaambia tu, yani message yangu ukinisikiliza kila siku naambia wadada acheni kudanga, hayo ni maisha ya kizamani. Njoo kafanye kazi kwa nguvu zako, upate hela yako, uishi maisha unayoyataka. Ukitaka kujiwekea makucha yako kama mimi weka, lakini usipangiwe maisha. Hiyo ndio message yangu.